Asante kwa kuendelea kuifuatilia Chamwino 1 TV. Bila shaka umesubscribe na umefuatilia. Endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Chamwino 1 TV. Umekuwa unafuatilia simulizi yetu pendwa ya Mama Leonian Cassian Ndunguru ambaye ameelezea changamoto, mapito ambayo amepitia katika maisha yake. Bila shaka utakuwa umejifunza na umeng'amua mambo kadha wa kadha. Mara nyingi tunafanya hivi kuleta watu kama hawa kwa ajili ya kujifunza kitu, kupata kufahamu zaidi. Jina langu naitwa Salma Matanstiti, endelea kubaki hapo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Taswira kupitia Chamwino 1 TV. Awali nimekufahamisha niko na mwanamama Bi Leonian Cassian Ndunguru, anaeleza changamoto, mapito na furaha ambazo amepitia katika maisha yake. Mwanamama, habari yako?
Asante. Habari za huko kwako?
Salama, uko salama kabisa?
Mi mzima kabisa wa afya.
Mara mwisho tulipokutana na wewe tulizungumzia kuhusu kazi yako ya uigizaji, tukazungumzia familia kidogo na vitu vingine kama hivyo. Leo ningependa tuanzie kwenye swala zima la mahusiano, tuende mbali zaidi kwa kina zaidi. Nataka kufahamu maisha yako ya ndoa yalikuwaje hasa?
Sasa hayo maisha ya ndoa, ndugu mtangazaji, sijui maisha gani unayataka wewe sasa.
Maisha ya ndoa pamoja na mume wako. Maana awali ulitufahamisha mume wako wa kwanza ilikuwaje?
Unapenda kuchimbua chimbua vitu ambapo hata nilivifunika kule.
Nijue ndoa ngumu ni ndoa rahisi niingie ama ndoa niwe nachungulia na kutoka. Naingia mguu mmoja mwingine mguu mwingine uko mbali.
Sikiliza stori yangu sasa ya mwanamume wa kwanza.
Karibu.
Miaka 5 nikaishi naye. Alikuwa anaitwa
Yule mpaka ulimtoroka ndo huyo.
huyo. Huyo nilimkimbia. Maana alikuwa mlevi mlevi mno.
Ndio.
Kila ukilala una godoro peke yako.
Kichomi.
Hakuna, yani kila siku ukilala wewe uko peke yako.
Sasa nini maana ya kuolewa?
Sasa hivi manake nini? Alafu nikiangalia ndoa yenyewe ya bomani. Nikasema mimi sina akili. Nikapata mwanamume mwingine sasa huyo. Huyo nikaona nimepata anafanya kazi ya poti.
Ndio wa pili sasa.
Ndio huyo aloniacha mpaka sasa hivi huyo.
Ndio wa pili sasa wewe.
Huyo wa pili. Ambapo Mwenyezi Mungu kamchukua.
Mlikutana wapi na huyo wa pili? Tuanzie kwenye huyo wa pili. Mlikutana wapi?
Huyo wa pili kwenye baa.
Wote mnakunywa.
Tunakunywa pombe kapombeka. Nimekaa naye mwaka mzima.
Ndio, kwenye mahusiano ya kawaida tu.
Hakuna kukutana.
Ndio. Mahusiano tu labda hivyo mapenzi.
Mahusiano tu, mpenzi, lazizi, sijui nini, haya, kwenye simu nini, na kipindi hicho ndo simu zenyewe ndo unajua tena micha ya sabuni.
Kwenye simu nini? Hata wewe. Au ilikuwa kipindi hicho muda mrefu sana.
Aho, muda mrefu.
Ndio.
Basi kaona sasa huu mchezo wa micha ya sabuni tu kila siku mimi siwezi.
Ndio.
Siku akaniambia twende nyumbani. Kufika nyumbani sasa kwake, kwao.
Nyumbani kwake hapo. Kwake kwao. Kwao.
Tena alikuwa na mke na mke kamwacha, kampeleka kwao.
Toba.
Mimi lala ndani nikasema leo sitoki. Kama kunioa leo atanioa kinguvu leo. Nimelala, nimelala, nimelala. Naambia uondoke, naambia mimi najisikia vibaya kama nini kuondoka. Nikajitia tumbo la ghafla hapo.
Linauma limekubana.
Inaniuma. Au pombe za jana nikamwambia hata sijui, anahangaika kuchukua maziwa, alikuwa na ng'ombe.
Wengi sana.
Ng'ombe sijui elfu ngapi.
Alikuwa mfugaji.
Alafu ukikuta mabata hayo, karibu 1000 nzima. Changamoto nilioipata sasa.
Ndio.
Yaani hapa nasikia hata huzuni kabisa, yani nifanyeje sijui.
Pole.
Yaani hata kuongea nashindwa.
Pole.
Lakini itanibidi niongee.
Pole.
Pale kumbe yule mwanamke alikuwa na watoto.
Ndio.
Mimi nimejitumbukiza kumbe nyumba ya watu.
Ndio.
Watoto wale bwana wanazunguka nyuma, wanachukua dipu, wanatia kwenye vyakula mle, basi ng'ombe wote wanakufa, mabata wanakufa.
Yeye alikuwa anakufanyia hila. Wewe uonekane mbaya.
Hila Kwa sababu mimi si mama wa kambo. Da. Kwa kweli niliteseka, lakini nikaona nivumilie hivyo hivyo, nivumilie hivyo hivyo, nikawa navumilia.
Ndio maisha.
Kwa sababu gani yule bwana nikawa namvumilia? Kwa sababu kwanza alikuwa na pesa.
Hapo patamu. Maokoto.
Maokoto ndo alinifanya mimi yani nikae nivumilie na mambo yote. Saa zingine mke wake ndo anakuja anatupa mawe huko nyuma huko nje.
Uone karaha uone.
Karaha tu basi tu basi, nifanyeje nini mimi navumilia tu haya mambo yote nayaona haya mwanangu. Nikasema sasa cha kufanya sina. Nisipovumilia sitaweza kuishi. Kwa hiyo nimevumilia yale mambo ya watoto, nikaishia hapo. Sasa ukiingia undani sasa, kwanza katika unyumba sasa, kasheshe.
Kashisha hivyo.
Nimekaa naye miaka 20.
20 hiyo sijui mambo ya ndoa kabisa, tendo la ndoa sijui.
Kwa nini?
Akawa na ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Kisukari mwanangu, usisikie kisukari ni kibaya sana. Na kipindi hicho mimi yeye ni mtu mzima, mimi bado kijana, maji yanachemka.
Ndio. Ukioga maji yanashuka.
Alafu wewe hujui maji gani naye atamka, na yajua mwenyewe. Lakini hapo hapo nilipata rafiki yangu. Huyo rafiki yangu mpendwa kabisa aliniita mimi mama Ayale. Kanipa akili nzuri hiyo. Mpaka ni lakini wewe nao unadokwa dokwa vitu.
Nataka kufahamu zaidi kwa faida ambayo anatazama.
Yaani haki ya Mungu mtoto yule sitamsahau mpaka kufa. Haki ya Mungu. Kaniambia
Umri wake alikuwa kama binti yako.
alikuwa makamu yako sasa hivi tu ndo mtu mzima.
Kitu gani ambacho kisababisha umwamini yeye kuliko mtu ambaye wa umri wako?
Kwa sababu yeye kwanza alikuwa azai na mimi pia ndani ya nyumba ndo hivyo tena.
Kabla huko kwenye mpira, turudi hapa kwa hiki.
Ndo alonipa. Sasa nifanyeje?
Yaani ulipataje ujasiri wa kumueleza hali? Maana huwa tunasema hayo ni mambo ya chumbani.
Kama unavyoona wewe mimi ni rafiki yangu, leo unanihoji vitu kama hivi tuko wawili.
Ndio.
Basi na yeye alikuwa kama mama yake, mimi kama mama wa hiari, yani wa kufichana siri zake siri zangu.
Ndio.
Na yeye pia alikuwa na matatizo ya kuto kuzaa mpaka leo hajazaa. Kwa hiyo na mimi pia nikawa na matatizo yangu kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naongea.
Ilikuwaje?
Nikapata mimi mpira mzuri hadi nilifurahi na roho yangu kwa kweli.
Ambao mpira ulikuwa unatumika kama
Yaani unatumika yani kama vile huyu ni mume kabisa, kama mume.
kwa ajili ya kukidhi haja yako.
Ehe, hii yote mimi mtangazaji ni kuogopa kwenda nje huko, labda nitapata yule, nitapata yule, mwisho nitapata magonjwa ndugu yangu. Kuna ukimwi hapo, kuna viswende, kuna vigonoria, sijui vigonjwa gani. Nikifikiria ngaza alafu mwisho nikipata mimba. Huyu baba nitamwambiaje?
Nitamwelezaje?
Na bado ana nguvu zake, lakini kisukari ndo mambo yameshaoza kule.
Ikamwathiri.
Ehe, havifanyi kitu chochote. Miaka 20 ni mingi. We acha tu. Nimevumilia sana kwa kweli mpaka kaniacha. Na nampenda, na tulikuwa tunapenda, na mtu ajui kama ndani huku sisi hatufanyi chochote. Hakuna. Hata siku hii. Akiniita bibi, babu, basi hapo sasa tulishazoeana tena. Yeye akiangalia TV kule, mimi najua sasa anaangalia TV mpaka saa 6 hawezi kuingia ndani.
Maisha yalikuwa yanaendelea.
Mimi nawahi kitandani. Kazi moja tu. Kishamaliza tayari, naoga maji yangu mia, nikuta na koroma tu. Koroma.
Kwa hiyo changamoto hiyo uliweza kudumu nayo pasipo watu wengine pengine kujua.
Hakuna mtu aliyojua, ni mimi na Mungu wangu. Wala yeye hakujua mpaka ameenda mbele ya haki. Kwa sababu ile ni siri yangu mwenyewe. Nikikaa najisikia nifanyeje? Na mimi bado najisikia.
Ndio.
Na kumwacha siwezi.
Ulikuwa unampenda sana.
Nampenda sana, mali sana, nakula na shida. Pale nilipata miela misosomolo, nakula ming'ombe hivi miziwa hivi.
Mtazamaji ambao unatazama wakati huu, tunapata kujifunza kwamba jamii zetu zinaamini kwamba wanawake wengi wamekuwa na tabia tofauti, kwamba hawezi akaishi pengine mwanamume mmoja, ama hawezi akahimili pengine changamoto za mume wake katika ndoa. Tunamsikia Bi Leonie namna ambavyo yeye anaeleza kwamba alikutana na changamoto ya mume wake, nitumie lugha ya tendo la ndoa, mume wake kushindwa kushiriki. Kwa hivyo yeye aliamua kutafuta njia mbadala kwa ajili ya kumsaidia ili asiweze kuchepuka, maana kuna maradhi mbalimbali. Tuendelee hapo. Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani? Kabla hujapata huo mpira kama plan B yako kwamba bwana pengine ni ukidhi haja yako kutumia ule mpira, ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani kama mwanamke
Yaani maumivu yangu ilikuwa hivi, ukilala unaota. Sasa ukiota ukiamka hakuna mtu. Sasa kwa nini najiumiza?
na bado msaada hupati?
Na msaada sipati. Huko nje pia watu wananitaka. Ni wakinitaka mimi naogopa. Sasa nikichukua mtu huyu nikaenda naye nikileta ugonjwa hapa ndani, huyu mwenzangu atasemaje? Au je nikishika mimba, huyu ataniambia mimba nimepata wapi na yeye huko hali? Sijui umenielewa hicho.
Kweli.
Kwa hiyo vitu hivi viwili vilikuwa nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikaona nimepata hiyo, ndio nikawa naendelea na hicho kitu.
Tuanzie hapo. Kabla ya hivyo ulishawahi pengine kujaribu pengine labda ukiwa uko naye kwamba kujaribu pengine kuangalia kuna dalili za huyu mwenzangu kupona, tunatesti mitambo, yani hali ikoje, licha tu ya kumlaumu kwamba, au ulikuwa unasubiri mpaka wewe aanze au akuulize pengine?
Wewe ushawahi kujaribu wakati kabla ya kusubiri aanze yeye?
Mara nyingi ni
Pengine ulikuwa unajilaumu wakati wewe unasubiria wakati kabla ya kumsemesha.
sikiliza mtangazaji, nikwambie ukweli. Ukifika pale mahara tunapopumzika, yeye ana vitu vyake, ana vigezo vyake, anavifanya pale mpaka mimi nasikia starehe, lakini sisikii starehe. Si nikwambie nini? Siwezi nikakutobolea vitu vingine kwa kweli. Kuna vigezo vingine vinaweza kukufanya wewe mpaka ukafurahi, lakini furaha yangu pale ilikuwa haifiki kama ile kitu nilichopewa.
Na
Unacheka. Wewe leo unanikumbusha mbali.
maisha yalikuwaje baada ya miaka 20 sasa? Baada ya kuvumilia kwa miaka 20, baada ya miaka 20 sasa ndio ule mtu pengine ilikuwaje?
Sasa sasa nilikuwa
Yaani wewe na huyu mlitengana vipi?
hatukutengana mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua. Hata siku hii, ila kule kumchezea chezea nikawa nimemwacha kwa kweli. Nikawa naogopa sasa kama namuumiza au mimi mwenyewe najiumiza. Nilikuwa simchezei. Maana kuna vichezo fulani vya kucheza na mwenzio, mimi vile nilikuwa nimeacha kabisa.
Ndio.
Babu babu.
Hakufikiri pengine kumwacha kwako unamuumiza au unamwathiri kiafya?
Hapana. Kwa sababu hakuna mauzi, hatugombani, tunacheka. Kimuita babu na mimi nita bibi, tuende. Wakati huo tena tushajijukuu, wajukuu hapo kibao, story kama zile tena tumenawa maji tumetupa kule. Aka, nilikuwa najisikia vizuri tu
Lakini bado naendelea kufikiri uliwezaje kuhimili hii hali kwa muda wa miaka 20? Kuumiza.
sana, kwa sababu unajua ulikuwa kuna mtindo fulani wa kimahaba, kimapenzi ndani ya ndoa yangu, lakini hapo nilikuwa sijisikii.
Unatamani pengine ufanye.
Nifanye, lakini nikiangalia ndio hivyo tena. Hata kusema mengi siwezi, maana haya yote watu wengi watasikia. Naona kama nitakufuru vile. Ila we kama mtizamaji unaweza ukajimaliza mwenyewe huko. Mimi nikifikiria huku nyuma nishapata mtoto mmoja, nishazaa. Halafu nikifikiria hapa ndani, hata nikisema nichepuke huku ndani huku, huyu ataniuliza mimba nimeitoa wapi? Unajua vitu
Au ulikuwa unahofia kuleta ujauzito?
Alafu ukisema uchukue haya mamipira pia, nilikuwa watu wananitisha sema yale mamipira hayo wenzao wameweka magonjwa mule. Kwa hiyo naogopa. Yaani nilikuwa naogopa kwa kweli, kila kitu nilikuwa naogopa.
Kwa hiyo hofu yako ikapelekea kulinda ndoa yako pengine na heshima.
Ndio, ili asije akanifukuza, akaniacha.
Tunarudi kwenye mahusiano, changamoto kama hizi huwa zinatokea. Sasa hivi hali imekuwa tofauti kulingana na vijana wa sasa hivi baadhi yao. Unahisi pengine kwa kipindi hicho wewe, kutokana na pengine huko kuna vitu gani ambavyo sasa hivi vijana wa sasa hivi pengine ama wazazi walezi wa sasa hivi wanakosa kuwaeleza mabinti zao pamoja na vijana wao wa kiume, mpaka inapelekea changamoto katika ndoa, mtu anaoa, anaolewa, baada ya miezi kadhaa ya ndoa, ndoa inavunjika. Vitu gani vinakosekana kwenye mahusiano?
Ni mapenzi.
Pengine sio changamoto kubwa kama wewe ambao ulivumilia miaka 20. Mwingine changamoto ndogo lakini ndoa inavunjika. Vitu gani wazazi ama walezi wanakosa kuwaeleza vijana wao ama mabinti zao ambao wanaelekea katika ndoa?
Asante mtangazaji, kwa kweli hilo hata mimi mwenyewe limenikumba. Mtoto wangu ameolewa, ameoa, nimesahau kusema kuolewa, samahani. Ameoa, amekaa miaka 8 tu.
Na hii miaka 8 ni mingi sana kwa miezi 8 sawa.
Miezi 8. Miezi 8 tu wakaachana.
Ndio.
Sasa pale hata mimi pia linaniumiza. Mtu magharama kibao unamaliza nini, eti utakuta siku mbili wameachana. Kwa kweli hata mimi limeniumiza unaloniuliza kwa kweli.
Linakuumiza. Wewe unahisi kama mama ilikuumiza. Ulihisi kuna sehemu kwenye malezi ulikosea?
Hiyo sio kukosea kwa mama, hapana.
Ndio.
Ni wao wenyewe. Kwa sababu wamepatana wao wenyewe wawili, wanabidi wao wenyewe ndio wavumiliana katika hali na mahali. Lakini mtu mwingine hawezi kuvumilia. Kama alikuwa malaya basi atakuwa malaya. Sasa mwingine umalaya hataki. Sijui umenielewa?
Ndio.
Akukuta na mwanamume mwingine hapo, hivi mume wako atafurahi?
Hawezi kufurahi.
Sasa kama hatafurahi ndio kinachofanya watu waachane. Na mara nyingi watu wa zamani walikuwa wanakaa sana na wanaume kwa sababu ni kuvumilia kwao, hawana tamaa. Sasa hivi watoto wengi wana tamaa.
Lakini nikukatishe. Wakati mwingine unaweza kumkuta mwanamke ni mvumilivu, ila vitu anavyofanyiwa vina, yaani unajua kuna ile mtu anapima imani yako eh.
Hapo napo utamlaumu. Yaani mtu anapima uvumilivu wako uko vipi. Na kuna baadhi pia ya wanaume ama wanawake katika mahusiano, unakuta mmoja anavumilia lakini mwingine anakuwa anachukulia ule uvumilivu ama subra yako kama vile fimbo ya kukuadhibu. Hapo napo utalaumu
Lawama zitakuwepo.
kivipi?
Kwa sababu wewe unaona tu upande mmoja. Wakati mwingine mtoto wa kike naye mtukutu, wakati mwingine mtoto wa kiume naye mtukutu. Sasa kama ni wote watukutu, hakuna hapo ndoa. Inabidi mmoja ashuke.
Sawa, turudi huku baada ya miaka 20, magumu uliopitia pamoja na changamoto. Maisha yalikuwaje?
Sasa maisha yangu yalikuwa nilipozoea, alafu yule baba alivyoniacha, kwa kweli maisha yangu yalikuwa mabaya mno.
Ndio.
Maana vile alivyofariki nikazika, si ndio? Nikabaki sasa niko peke yangu. Peke yangu mimi na wajukuu na watoto, si ndio? Hapo napo nilipata shida mno. Sababu nishazoea. Baba naomba hiki ananipa, fanya kile nafanya, kile nafanya, nikabaki mimi kama mimi, baba ndo mimi, mama ndo mimi, na wajukuu wenyewe unawajua wajukuu sasa hivi ni watu wa kujibweteka. Hawana kusema niende huku niende huku bibi yale.
Kifupi, mahitaji yako yalikuwa yanakutimizia kwa wakati. Kwa hivyo uwepo wako, kutokuwepo kwake kukakuathiri.
Sana. Ukaniathiri, lakini sio sana, kwa sababu aliniachia mizizi ambapo ya kuweza kupata kula mimi. Lakini ile mizizi aliingia funza, akatoboa toboa mizizi yote yule funza.
Unaposema aliingia funzo unamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, mimi nimepewa kile kitu hichi kitakusaidia ule ushibe. Anakuja mtu mwingine anachukua kile kitu anaondoka nacho, utakulaje?
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, sikiliza vizuri kimakini. Mume wangu wakati tumekaa airport alikuwa na nyumba yake, akauza baadhi akaachia watu wapangaji ili tupate pesa za kula. Kwa hiyo pale tulipojenga kwa Mustafa tulikuwa tumekaa tu kwenye nyumba kama hii, ukuta kama huu. Kwa mwisho wa mwezi tulikuwa tunaokota pale airport tunapata hela zetu za kula. Sasa yule alionunua pale akanigeuka akaniambia, huku kote mnakopangisha huku mume wako ameshakula pesa. Kaja akachukua milioni 10, kaja tena akachukua milioni 10. Nikasema mimi mbona habari hizo sina, anakufa ndio tunachukua chakula hapa tunakula, ndio wapangaji wakitupa hela tunakula. Sasa leo ukiniambia tena hayo sio naongelea nje, naongelea serikali za mitaa baada ya kujikusanya. Na kujikusanya hicho mimi mwenyewe nilienda serikali za mitaa. Kwa sababu naenda kuchukua hela pango ya nyumba, wananikatalia hatukupi. Huyu ulomuuzia hapa.
Wewe unashindwa kuelewa.
Ulomuuzia hapa katuambia tusikupe. Huko kote ulimuuzia. Mimi sina habari. Niliyumba, unajua kuyumba? Hey, acha.
Kwani msiba wakati unatokea hakukuwa na taarifa zote pengine ili kuandaa kwamba kutakuwa na hili na hili endapo mimi sipo? Hayo hayakuelezwa na mume wako? Kukupa taarifa kwamba kuna 1, 2, 3 hivi na hivi na hivi.
Watoto wote, yani ndugu zake wote. Kuna mdogo wake Simbo, kuna mtoto wake mwingine alomzaa yuko Arusha, anaitwa huyo nani Shala. Wote wakasema baba alipokufa alisema tusitegemee mali zake. Hizi mali zote za mama tumwachie mama kama mama, tumwachie baba kama baba. Sisi tutumie mali zetu wenyewe kwa jasho letu. Kwa hizi mali sasa hivi ni za mama huyu, mwachieni.
Baadhi ya watoto wakasema hivyo.
Wakasema hivi mbele ya hadhara, watu wamejaa hivi. Tunavunja hiyo msiba. Tumetoka makaburini tu. Tena spika limetoka pale. Wanaongea mbele ya spika. Sasa alokoroga ni huyu alomuuzia. Tena anaitwa Mwapinga, simfichi. Anaitwa Mwapinga, Charles Mwapinga ndo amemuuzia pale. Ndo akasema hapa pote mimi aliniuzia, nilimpa hela. Sijui.
Pole sana kwa hilo. Turudi kwenye maisha yako wewe, mtoto pamoja na mume. Yalikuwaje? Mtoto wako huyu ambaye ulizaa na mume wa kwanza ambaye alikuwa ni mmoja. Mtoto huyu ambaye akiwa mdogo ulitoroka kwa mume wa kwanza kurudi nyumbani. Huyu ambaye ulikuwa unaishi naye, ulikuwa unaishi pamoja na huyo mtoto wako huyu alimkubali, alimpokea kama mtoto wake, akaishi kama baba na mtoto.
Pale mtoto wangu aliingia na miaka 11. Shule amemsomesha yeye mpaka harusi ya mtoto, wakati anaoa huyo nani, jina liko hapa hapa natoka.
Anamuoa huyo mnani Agnes Mwaipopo, harusi imetoka kwangu, na ndo nia na madhumuni mpaka tukamaliza hela zote tukauza kile kipande ili mwanetu apate kufunga ndoa nzuri yenye ufahari. Milioni 40 tukapeleka. Alikuwa ukumbi tuliuchukua pale nani Keko. Wanasema sijui nini sijui nini, ukumbi nimeshachoka, mimi nishasahau jina bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndo hiyo nani kukaa miezi 8 hiyo kumaliza ndo wakaachana, ndo lililoniuma. Ukasema kwa nini wanaachana?
Ndio.
Agnes Mwaipopo kambwaga na yeye kabwagika huko. Sasa yuko kimpango wake na mimi niko kimpango wangu. Yule ameniachia watoto wake wadogo wadogo, yani mwalea mpaka sasa hivi na yeye ndio kazaa kijukuu changu.
Ulizungumza, samahani nimekukatisha, ulizungumza na kijana wako, anamaanisha mtoto wako, kwamba kumuita kuzungumza naye kama mama kwamba kuna moja mbili tatu, kwa nini imetokea hivi? Kama vile huwa wanasema wazazi huwa hawaruhusu ndoa ivunjike, wapo kwa ajili ya kusuluhisha. Ulishakufanya hilo jambo kabla ndoa haijaelekea kuvunjika?
Mwandishi wa habari leo unanifurahisha. Yaani unanidokoa sana. Siwezi kukaa kimya, lazima nimuulize kweli.
Ndio.
Nikamuuliza mpaka nikamwambia, mwanangu we, mimi sikubali harusi yangu kweli pesa zangu zote zipotee hivi hivi. Kwa nini wewe umemwacha huyu mwanamke? Maana yeye ndo alimwacha. Sikusema Mwaipopo ndo alimwacha yule Agnes, hapana.
Mwanamume alimwacha mwanamke.
Maana kaondoka kaenda kwa mwanamke mwingine. Haya, mimi na uwezo tena?